Ambaye aliandika maneno ya wimbo huu alikuwa amealikwa kuzungumza na kundi la vijana wanaoishi katika mazingira magumu. Na akiwa anazungumza na kundi la vijana wanaoishi katika mazingira magumu, yani wanaoishi maeneo yanaitwa slums katika mji wa New York, Marekani. Hapa akiwa anazungumza nao, alihisi kama Roho Mtakatifu anamwambia kwamba atoe wito kwa wale vijana, ikiwa katika vijana ambao walikuwa wanamsikiliza siku ile yupo kijana ambaye aliacha maelekezo ambayo amepewa na mama yake, akaamua kuifuata dunia hii na kuiasi imani, amuone baada ya hotuba yake. Mungu sio Asumani. Baada ya hotuba yake yule dada Fanny Crosby, mwishoni kijana mmoja alimfuata akihitaji kuongea naye, akamwambia, nimevutwa sana na hotuba yako. Mimi huenda ndiye yule kijana ambaye ulitoa wito, kijana ambaye aliachana na mama yake na aliasi mashauri ya mama yake. Ninaomba uniombee. Wakati Fanny Crosby anapoongea na huyu kijana, ndipo Fanny Crosby anakumbuka wiki 3 zilizokuwa zimepita alikuwa ameombwa atunge wimbo unaohusu watu wanaopotea dhambini. Na mbele yake alikuwa anamuona mtu ambaye anapotea dhambini. Ndipo lile ombi ambalo alikuwa amepewa ya kwamba atunge wimbo unaohusu watu wanaopotea dhambini likaja kwa nguvu zaidi. Siku ile alipomwaga kijana yule ili kwenda nyumbani kwake kupumzika, alikuwa anafikiria maneno ya wimbo utakaokuwa unahusu watu wanaoangamia dhambini. Unajua, alipokuwa amelala usiku, Mungu akampatia maneno, yani kana kwamba maneno yalikuwa yanakuja automatic. Alafu asubuhi akachukua kalamu yake akaanza kuyaandika yale maneno ya wimbo ambao tumeuimba kwa Kiingereza, Rescue the Perishing. Anapokuwa amemaliza kuyaandika maneno ya wimbo huu, akawa hajui tone, yani tone ya kuimba itakuweje. Ndipo akamkumbuka rafiki yake mmoja ambaye anaitwa William Howard Doane, akamwambia, naomba unitungie toni ya maneno haya. Akampa maneno, alafu yule William Howard Doane ndiye akatunga toni ya wimbo huu ambao tumemaliza kuimba. Kilichomsukuma sana Fanny Crosby kuandika wimbo huu ambao tumemaliza kuimba ni huruma kwa roho za watu zinazofia dhambini. Je, sisi pia kama Wakristo katika zama hii, maana yeye aliishi miaka ya 1869. Je, sisi ambao tunaishi hii miaka 2022 tunaguswa namna hii tunapoona kuna roho za watu wanaopotea gizani? Ama tuna desturi ya kumwabudu Mungu na kwenda kupumzika nyumbani. Tunamwabudu Mungu na kwenda kupumzika nyumbani bila kuangalia humo njiani. Kabla ya kufika kanisani, tunakutana na watu ambao wanapotea wakiwa dhambini. Je, wimbo huu tunapouimba tunaweza tukasisimuka kama ulivyowasisimua watu walikuwa wakiimba wakati wa miaka hiyo 1800? Tunaweza tukasisimuka kwa kufikiria roho zinazoangamia.